Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka,
Imba kwa sauti. Moto unawaka, moto unawaka, moto
moto unawaka, moto unawaka.
unawaka. Wachawi
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto unawaka.
alafu kwa nini magonjwa?
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Kwa nini wanafiki?
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Kwa nini waliosema wafariki?
Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Kwa nini waliokuzuia?
Wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka. Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Kwa nini?
Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka. Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka. Wanainama, wanainuka, wanakimbia, wanaona moto umewaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Mungu akawataona moto. Mungu akawataona moto. Hapana, mashuhuda habari za Yesu.
Amina. Amen.
Mama, ukitaka kabisa kwa mume wako.
Ndio, lakini baba huyu mtu amekuja kuumbuka.
Wewe ameumbuka.
Ndio,
Kwa ameshaumbuka.
ndio baba anasema naenda kumwambia kaka wangu mchawi mkubwa ni mimi.
Sisi tunaida wote. Tunaogopi na watu sisi. Tunaogopi na madhabahu zao. Kuna mtu kwenye nyumba yako unamuona fenzi fulani, kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu anakwenda kudondoka. Kuna mtu anakwenda kudondoka. Kila aliyezika uchawi, uchawi wake utoke nje. Kila aliyezika majina yako, majina yako yatoke nje. Kila aliyeiba majina ya familia, majina ya familia yaachiliwe leo. Kila aliyeiba daftari ya familia, narudisha hiyo familia, narudisha hiyo jina, narudisha, narudisha, narudisha. Nataka niingie kwenye maombi. Uko tayari? Natuma kobola nini? Una imani? Kama mjakuta manyoka yamekufa. Kama mjakuta manyoka wamekufa. Unasikia kweli? Wangapi wanakumbuka ile siku nimetamka kwamba madhabahu za nyoka zilikuwa watu wakaua manyoka wengi? Yaani unakuta ardhi zetu kuna nyoka lakini sio nyoka wa kawaida. Naomba unielewe, kuna nyoka wa kichawi na kuna nyoka ambao wa kawaida. Kuna paka wa kichawi na kuna paka sio wa kipaka wa kichawi, ni paka wa kichawi. Natuma radi za moto. Kila roho iliyokaa nyumbani kwako kwa sura ya mnyama, kwa sura yoyote, na walete wakiwa wamekufa. Sema fire. Wachawi hutumia paka, maana paka ana roho ngumu. Sema fire. Kuna ndege wa kichawi, sema ndege wa kichawi.
Ndege wa kichawi.
Ma, yuko wapi mwalimu wako? Yuko wapi mwalimu wako? Amejifungua?
Shangwe na iwe leo.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe leo.
Acha hii madhabahu ya Elisha ikawabariki watu Bwana. Hata wakinichukia na waua. Mwanangu, kwanza wewe na kufunika hata kufanya chochote. Utazaa, utaendelea, utabarikiwa. Kuanzia leo nguvu iliyoko hapa itakulia ibaki kwako. Bwana akubariki. Nakupenda sana. Siku nyingine utasema. Jamani, wangapi wanamkumbuka mwana alipokuja hapa? Alipokuja hapa, nimesema sasa kuna wanyama ambao ni wa kichawi. Sawa jamani? Alipokuja hapa alikaa hapa. Unaona mama kuna shida gani? Baba. Mwali bwana, mwali. Habebi watoto. Anashika tu. Nikamwambia, yuko wapi mwali? Mimi ulipokuja nikakwambia.
Umeniambia mbona roho yako, kwenye roho yako unalia, unalia ndani yako unalia.
Nalia, nikwambia ndani yako nalia. Ukasema
Nikakwambia oh, na mwana wangu anateseka, ana mtoto.
ana mtoto.
Ana mtoto. Akaniambia njoo, yuko wapi?
Njoo.
Nikamwambia huyu hapa. Ukaja ukatuombea. Ulipomwombea aliteseka sana hapo, alirukaruka anakimbia, akashika huko mlangoni, akarudi akaniambia shika tumbo lake. Nikaishika hilo tumbo, ukamwombea kweli, muda si mrefu akapata mtoto.
Siku moja kabla hajabeba nikamwambia naona ndege
Ukaniambia naona ndege iko kwake, chumbani kwake, anakaa kwenye fensi iko chumbani, hujawahi kufika?
chumbani kwake. Akilala hivi ndege anasikia juu. Na sijawahi kufika kwenu eh? Sijawahi kufika kwa kwako.
Hapana.
Ehe.
Kwani uliponiambia hivyo nikafika nyumbani,
Ulipofika nikunyoka pale pale.
nikaweka pale pale. Kwani tulipofungua nilikuwa sikuona kijana wangu na mwana wangu na mimi. Tulipofika tu hivi tukaingia hivi ndani, nikamwambia fungua mlango, akafungua mlango. Kweli nilipofanya hivi ndege hivi chumbani, chumbani kwake kimekaa kwenye fensi kadogo hivi.
Ndege. Ndege chumbani.
Nikamwambia kijana wangu, oh, ya mchungaji imetimia.
Ya mchungaji imetimia.
Imetimia.
Leo itatimia kwako. Leo itatimia kwako Bwana. Leo itatimia kwako Bwana. Biblia inasema mtumishi wa Bwana akisema kitu kisipotimia sio mtumishi wa nani? Nikisema jambo likitimia nimethibitisha kusudi la Bwana. Ukakamata ndege.
Nikakamata nikamwambia kijana
Ukanipigia simu. Nakumbuka mpaka mmoja akanipigia simu. Mchungaji, mume wake akanipigia simu.
nikamwambia kijana wangu, hebu yuko wapi? Hebu kalete pipa kwa sababu pipa ni refu kidogo. Nikaleta mandoo akakaleta, nikamwambia shika pole pole. Nikaishika ile
Mbona mnaogopa jamani?
Nikaishika. Aliposhika tu nikakimbia haraka haraka nikaenda kuleta maliboro wa mkate. Nikaiweka, nikaifunga asubuhi, usiku tukamwombea.
Ukaleta mpaka
Nikaifunga asubuhi, mchana nikaleta saa 9. Sasa nikamwambia mchungaji, ile ya kwako imetimia.
imetimia. Hii hapa. Umeona ndege chumbani na tumekuta ndege. Alipokuja nikamwambia kuanzia leo nimetegua beba mimba.
Nikamwambia leo nimetegua utabeba mimba. Kweli siku hiyo ambayo akapata mimba tatu.
Siku hiyo
Amen.
wangapi wako tayari wakapata papu? Wangapi wako tayari wakapata papu? Siku hiyo hiyo ndio umenifurahisha.
Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo,
Siku hiyo hiyo. Mama unakuta fikiri wewe ndio. Siku hiyo hiyo mimba ikaingia.
siku hiyo hiyo, wiki ikaingia, wiki hiyo hiyo naanza kuona anatema tena, anatema tena, haleluya.
Anasema haleluya, haleluya. Leo natamka pokea jambo la baraka. Mimba ya biashara ingia ndani yako. Mimba ya ndoa ingia ndani yako. Mimba ya ujenzi ingia ndani yako. Angalia mtu amekaa, mimba ya baraka ingia ndani yako. Siku hiyo hiyo nimetamka. Nikamwambia kuanzia leo umeteseka unatafuta mtoto. Na alikuja na kijana wake. Nilimwita na mume wake siku alikuja. Nikamwambia kuanzia leo pokea mtoto. Hakuna atakayezuia, nimetegua. Alikuwa amekaa kwa soya nini? Ya ndege. Nikamwambia kabebe, mama anasema siku hiyo hiyo, wiki hiyo hiyo, akaanza hapo. Hapo. Na Kwambia nakupa mimba ya baraka. Uanze kusikia harufu ya biashara, uanze kusikia harufu ya afya, uanze kusikia harufu ya material. Utasikia to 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 to. Utasikia to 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 to. Alafu anauliza kwa Rehema ni wapi? Mama anaambiwa hapa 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 hapa. Hauna hata geti lakini watamimina material. Utasikia jioni to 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 to. Watasema nani kanunua toyo, watasema ni ya wizi, watasema ameletwa. Asubuhi unatoa toyo mpya, unaiwakisha to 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 to. Pokea mimba ya baraka, pokea simu ya baraka. Huyo nyungu ukapaule tangu leo. Pokea mimba ya baraka, mimba ya heshima.
Akabeba mimba. Sasa hivi amejifungua juzi. Kuna siku nimekuja saa 11 juzi simu.
Hivi wewe unanipigia?
Nikamwambia ilikuwa ni siku ya Jumanne. Jumanne, Jumatano. Alianza kwenye saa 9 tukampeleka saa 11 hospitalini kwa mama na mwana, akaenda saa 9 kamili mchana akajifungua.
Sema sasa hivi unakula mzuri ya
Amejifungua mtoto wa kike.
wewe. Nasikia raha. Au achia ngurudumu kidogo, achia ngurudumu. Achia ngurudumu kidogo.
Aliyekuwa amefunga tumbo la mama Neema, presha juu, presha juu. Aliyekuwa amefunga uzao wake wasizae, presha juu. Ndivyo itakavyokuwa kwako, ndivyo itakavyokuwa kwako, ndivyo itakavyokuwa kwa mali wako, ndivyo itakavyokuwa kwa kijana wako, ndivyo itakavyokuwa. Ya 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 ya.
Nani ametenda mama? Sema Bwana.
Bwana Yesu.
Na mama huyu hakati tamaa. Alikuja hapa alikuwa na mashida shida, mbona si mpaka afya umepata?
Kweli nilikuwa nina shida sana. Nilikuwa nimeugua sana miguu. Nashindwa hata kutembea. Lakini nilipofika hapa, yale magonjwa yote yameondoka sasa hivi natembea kama mwanamke kabisa.
Haleluya!
Haleluya!
Nilikuwa mzito mzito ovyo ovyo.
Alafu nilikuwa naona miguu, siwezi hata kuamka, siwezi kutembea, siwezi kufanya kazi, sasa nafanya kazi zangu zote.
Yote. Mbona sasa nakula pale dukani unashangaa?
Yote. Nataka sasa hivi.
Wewe.
Kweli.
Ilifika mahali hapa kutembea huwezi.
Siwezi kutembea, siwezi kuchuchumaa, siwezi kwenda shambani, siwezi kufua nguo sasa hivi, lakini nafua, natembea, nafanya kila kitu.
Kuchuma huwezi. Afya.
Afya. Haleluya.
Amekuwa mhubiri na kutamkia Bwana atafanya kwako kupitia ushuhuda wake utahubiri, kupitia ushuhuda wako utafanyaje? Sasa nimalizie hapa. Kama mrembo wangu mrembo. Yaani unashangaa wateja wote. Mrembo. Uko wapi? Hebu leteni la moja. Fulani uko wapi? Hebu lete kitu fulani. Yaani hata kama kuna mwanaume amekuacha, akipiga simu anaambiwa umetupa network. Yule mwanamke amepata kibali, anafanya vitu vya studio. Yuko kijana atapata ramani za kazi, atapata ramani za kazi. Angalia, naongea yatatokea. Yuko kijana atapata ramani za kazi. Angalia mtu amekaa pale, narudia tena. Yuko kijana atapata ramani za kazi. Yuko mume wa mtu atapigiwa simu mahali. Yuko dada atapigiwa simu mahali. Angalia mtu amekaa pale, ndio unatoka hivyo, ndio unatoka hivyo, ndio unatoka hivyo. Atapigiwa simu akiambiwa njoo fanya kazi mahali. Wako watu watadondoka na pressure pa. Yako mizimu yataondoka na pressure pa. Unasikia upako. Kwa nini ndio umeenda? Kwa nini ndio umeenda? Mama, wewe una ushuhuda kabisa.
Kabisa.
Mwana amejifungua na ulikuwa unawaza kweli.
Amekuwa salama. Nimewaza kweli.
Ukampeleka kwenye nyumba za kunywa madawa.
Sijampeleka.
Hujampeleka huko.
Hapana, nimeleta tu.
Umemleta tu hapa.
Ndio.
Anateseka kunywa Ni shida. Sasa hivi ni mzazi. Anasema watoto.
Mzazi ana siku 2, siku 3.
Unaambiaje mtu ambaye haamini hapa?
Ameni jamani, aminini madhabahu Alfa na Omega, kwa sababu kuna baraka nyingi sana. Hata ambao hawajapeleka watoto msikate tamaa.
Mama Neema ndiye alikuwa mhubiri.
Pokeeni baraka sana kwa Alfa na Omega. Baraka iko, baraka iko.
Na kuona kuna siku utasimama hapa na machozi ya furaha na shuhuda za baraka. Mungu akubariki, yaani umenifurahisha. Shika sadaka yako wewe. Shika sadaka yako haraka chacha. Jamani, kwani mtu ameenda? Kama sadaka weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Weka juu. Mungu uliye hai nakushukuru. Nawaleta mikononi mwako watu wako. Jana usiku nilikusihi sana. Asiwepo atakayekuja akaondoka kama alivyokuja. Asiwepo aliyekuja kwenye ibada hii akajutia muda wake. Mungu sababisha jambo la miujiza, baraka. Onyesha utukufu wako ili kanisa likutukuze. Kabla hujanyakua kanisa Mungu, dhihirisha nguvu zako. Baba, nilikusihi jana nitumie kama chombo chako. Najua watu hawa wanaponitazama hawanioni mimi, wanakuona wewe. Hivyo Mungu, naomba walikotoka nguvu zako zikafanye kazi. Kila aliyezuiliwa akapenya leo. Kila aliyetangaziwa mazishi, mazishi yakasambaratishwa. Kila aliyetangaziwa roho ya kifo, kifo kikapotee. Kila aliyetangaziwa kulia kwa ajili ya ndoa, hiyo ndoa isiliwe tena. Kila aliyetangaziwa mume wake hawataishi pamoja. Mungu wa pekee uliyeumba ndoa, shetani anajua siri iliyoko kwenye ndoa, anaachia faraka kukamata hatima za familia. Hana akisambaratisha mke na mume, watoto wanachanganyikiwa na future yao inaharibika. Mungu rudisha amani, roho ya faraka isiendelee. Mungu huyu anayetaka kazi asilie kwa ajili ya kazi tena, mpa amani, pe furaha na milango yake ikafunguke. Huyu aliyefungwa kwenye boma aliyoko, waliomfunga waanze kutaabika, waanze kupata shida. Anayetumia roho ya Freemason, anayetumia roho za kichawi, anayetumia mikataba aina yote, anayetumia ilizi sawasawa na kitabu cha Ezekiel, unasema niko kinyume na ilizi zenu ambazo kwazo mnaziwinda roho za watu wangu. Kila anayetumia roho ya ilizi kwenye familia kutesa familia, kutesa huo mwanamke, kumtesa huo kijana, kumtesa huo baba, ninatangaza ilizi yake ungue moto kwa jina la Yesu aliye hai. Huyu aliyekuja hapa asirudi nyumbani kama alivyokuja. Anointing yako ikawe juu yake. Kati umeweka mikono juu, ninaonyeshwa boma moja. Kati umeweka mikono yako, mkono wako weka juu, mkono weka kwenye kifua. Onyeshwa boma moja. Namuona mwanamke anayetumia sura ya nyoka kuwaendea watu usiku. Tena anatumia sura ya paka. Na amefunga vijana wengi kwenye hiyo boma. Na amefarakanisha watu wengi. Na anafanya watu kwa mazezeta wakati mwingine. Anafunga na fahamu zao. Namuona binti aliyefungwa siolewe na amefunga mpaka malango ya kazi. Yuko mama amefunga tumbo lake la uzazi. Madhabahu inasema haruhusiwi kuzaa. Yuko mwingine anasema kwa nini amezaa? Hatukutaka azae kwenye ardhi. Tuna vita maana anabeba nyota za mafanikio. Yuko mwingine ana nyota za biashara na hatima ya familia kwao yeye anabeba. Ana uchungu na ndugu zake. Halafu naona madhabahu inasema mimi ni mwanamke alikuwa amefungua duka, wana uchumi mzuri, mimi nikaamua kusambaratisha. Ana nyota ya mafanikio, ana nyota ya mafanikio. Ninatangaza katika jina la Yesu. Endelea kuweka mkono wako kwenye kifua, kama umeweka juu. Hapa nguvu za Mungu zinatembea. Anasema umefungua biashara, nimeiba nyota yake, nimeiba asionekane. Wako wafanyabiashara kama saba wana nyota za biashara na ndani yao vitu vinalia vya biashara, lakini naona wamezikwa nyota zao kupitia shilingi 50, wakifanya biashara waonekani. Na wanasema hatukutaka hata azae. Kwa nini amezaa na tulimfunga? Tunamfuatilia mpaka kwenye uchumi wake. Ana nyota za kumtajirisha mume wake, ana nyota za kutajirisha hiyo boma. Wakiishi na kijana watafanikiwa. Ndio maana nikafungaga tumbo lake. Kuna mtu aliyefunga tumbo ana nyota za mafanikio. Wako watu kama saba wana nyota za biashara, wana nyota za biashara, wana nyota za biashara. Naona mwanamke anayetumia sura ya nyoka, sura ya paka, akiniambia nina vita nao, nina vita nao, nina vita nao. Huyu dada aliwahi kupigwa operation, aliwahi kupigwa operation pia, aliwahi kupigwa operation. Mume wake kuna saa anachanganywa, anakataa mpaka na nyumbani. Nikiwa naongea hivi, malaika wanatembea huko huko kurejesha fahamu zao, kazi zilizokamata.
Achiliwe. Weka mikono juu. Kama weka kwenye kifua. Namuona kahaba ananiambia, Elisha amejileta mwenyewe, na kwa sababu sina mtu wa kuishi naye, nimeona nimkamate na nimeshaweka akili yake kwenye chupa. Huwa anakesha na mimi usiku, sitaki aondoke kwa mke wake, sitaki aondoke kwa mke wake, na nyota yake nimeshachukua kupitia shilingi 10,000. Nimepeleka Tanga, nimepeleka Tanga, nimepeleka Tanga, hatoki na arudi kwa mke wake. Namuona mwanamke analia usiku na watoto, na kuna saa anatuma pepo la kufuruga nyumba, kuna saa ni magonjwa tu, ni kuchanganyikiwa tu. Weka mikono juu. Yuko mwingine anateswa na mtu wa familia alikoolewa, yuko mwingine anateswa na familia alikozaliwa, yuko mwingine amefungwa na roho ya watu wadogo wa baba zake inamtesa. Baba mdogo anachukia tu familia ambaye familia ya ndugu yake, anasema sikutaka huyo kijana awepo, maana yeye ndio mchango, yeye ndio lango la familia, yeye ndio lango. Namuona kabinti kanaombea familia mama yake, alafu amesimama kwenye lango, kwenye lango naona nyoka akisimama, anasema haka kabinti ndio balaa, tungeshamuua kaka, tungeshamuua familia ya kwao, lakini haya kama maombi yake, haka maombi yake usiku huwa anatuchoma kwa moto na anajidharau ni mdogo. Mbingu ziko juu yake huyo, mbingu ziko juu yake huyo, hawatakuweza, hawatakushinda. Roho za mbweha hazitaendelea kuna familia. Namuona kabinti kanaomba kwenye lango la familia, kanaomba kwenye lango la familia. Namuona mama anaomba kwenye lango la familia akishika tumbo lake akisema, ee Mungu, kumbuka uzao wangu, kumbuka uzao wangu. Ninaona nyoka juu ya bati akiniambia, huyu mwanamke nilitafutaga afe, kama sio yeye mama angeshakufa na ajali, kama sio yeye kijana wake angeshakufa na ajali, kama sio yeye wasingekuwa na maisha.